Jamani, naona tumeitana hapa sasa. Kazi hapa sasa inaanza upya kwa ajili ya kuweza kumvuta huyo Kigobora. Sawa jamani?
Sawa mkuu.
Huyu sasa amekuwa gumzo sana mitaani, anazunguka sana, asije akatuaibisha jamani. Tunataka aje hapa kwenye kilinge chetu ili aendelee kufanya kazi zake za kawaida, sawa?
Sawa mkuu.
Maana mitaani huko wameshaanza kumuona, sasa tutakuja kupata aibu. Sawa jamani?
Sawa mkuu.
Na ndo maana nimekuiteni nyinyi majembe. Tulapona kama mnavyojua, nguvu yule zimepungua, hawezi tena kufanya kazi kwa sasa hivi mpaka tumuongezee nguvu. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, hapa tuimbe kidogo nyimbo zetu za kichawi, sawa? Hapa tutaburudika kidogo nyimbo zetu za kichawi.
Kalundule, nimekuja hapa kwa ushahidi wa kutosha kwenye jiwe la Mungu. Nataka unionyeshe kuhusiana na wachawi hawa. Kwa nini wamechukua nguo ya mwanangu na wanataka kuifanyie nini?
Kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia,
Na kwa sababu gani? Hicho ndicho kikubwa ninachokihitaji kwako. Nataka uniambie kila kitu.
kadeje kawia, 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 Kigobora we, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia. Ah, jamani, mnaona burudani, yaani uchawi raha jamani. Sasa nguo yake umekuja nayo, hebu lete hiyo nguo, lete hiyo nguo yake.
Nimekuja nayo.
Hapa sasa atakuwa amekwisha. Hapa sasa ndo tunamvuta Kigobora, nguo yake anakwenda kuvaa nyumbani.
Sawa mkuu.
Sawa jana, sawa jana. Kigobora gaba gaba, kamtutuma na kutuma, nenda kwa mzee Kama kamfunge mdomo wake na asione chochote tunachokifanya hapa. Sawa, kamtutuma. Sasa tunamwita Kigobora aje. Sawa jamani, tunamwita sasa aje.
Sawa.
Tuko pamoja hapo?
Sawa mkuu.
Haya, tunamwita. Ah, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, Kigobora, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia, kadeje kawia.
Kigobora baba, umekuja sasa. Jamani, mnaona japo umetupotea muda mrefu sana, umetupa shida sana wewe. Haya jamani, tumpe pole kwanza kwa miba, amechomwa chomwa sana na miba. We kama umechemka, Kigobora ameshafika kwenye 18 yangu. Kigobora baba, huku ndo nyumbani kwako baba, japokuwa wale vijana wamekosea masharti wenyewe, wamekutelekeza njiani, tamaa zao za kuangalia wanawake. Ai, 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 ai. Baba, na ulitaka kumkaba kabali mmoja. Jamani, hili kambaku lina nguvu hili. Afadhali umerudi baba, naona miba imekuchoma sana. Babako anahangaika sana kukuvuta huko, na ndio maana nimepambana naye sana. Anataka akuvute akupeleke nyumbani ukafanye nini? Na wewe kwako ndo huku baba. Jamani, kambaku hili na nitakuuza kwa bei kubwa safari hii. Sawa jamani?
Sawa mkuu.
Huyu hatuwezi kumuuza bei ndogo tena, sababu limerudi sasa, limekuwa lina afya. Haya jamani, nafikiri hapa sasa twendeni, tuondoke, tumpeleke mtu wetu nyumbani. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, twendeni zetu
Kasisi, unachonitafuta nimekijua. Huwezi kunifanya upumbavu mara ya pili. Kama ulifanya upumbavu mara ya kwanza, sifanyi upumbavu tena mara ya pili. Kasisi, kaa tayari na kundi lako la wachawi. Kasisi, nakuja kukuadhibu kwa kila jambo na kwa kila hatua unaifanya. Kumbe ulimuuza mpaka mwanangu. Akaponyoka akarudi, lakini bado uliendelea kumfuatilia mwanangu. Kasisi, utakuja kuniambia. Kasisi, utakuja kueleza mabaya uliyomfanyia mwanangu, utakuja kuyalipa na ulipaji wake utakuwa ni mbaya Kasisi, na kundi lako la wachawi. Unajaza watu wengi, lakini mimi nakwambia nitabaki peke yangu tu, na mkubwa ni Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unifanye chochote Kasisi. Kasisi, nakwambia mimi nakuja info, huwezi kunifanya chochote. Kaa vizuri, kaa vizuri. Hivi ni vita vya Musa na Firauni. Firauni alikuja na kundi la wachawi, wakaweka vinyoka nyoka vyao. Mungu akamwambia Musa, we una fimbo hiyo, itupe chini wameze wote. Musa akaitupa fimbo chini, wachawi nyoka Firauni walimezwa wote. Nakuja.
jamani. Naona sasa kambaku limeshaingia kwenye zizi lake. Huyu kenge atashindana na sisi watu wakubwa, ajui kama dunia hii ya kwetu. Kigobora, umefika nyumbani kwako sasa. Haya, kapumzike ndani uko na wenzako. Haya jamani, mnaweza mkaenda ili na mimi nifanye majukumu yangu mengine. Sawa jamani. Mzee kama Kilanga Komwa, Yaani kama pombe kanywa kilanga mkombe, miguu yote chali. Hapa hakuna haja ya kukaa sana. Haya, kwa elini. Ase wanashindana wenyewe juu. Haya basi jamani, safari njema. Haya, mimi naona hapa kazi imekwisha sasa.
Bro. Salama kaka. Asante bwana. Hivi mwanangu hapa nimeshachelewa, magari yameenda au ya bado?
Ah, magari yote sasa hivi yashapita mjomba.
Ah. Sasa kuna mgeni nilikuwa nakuja kumpokea hapa. Sasa haujaona mtu yoyote anayezagazaga mgeni hapa?
Aisee, hamna ndugu yangu.
Sasa ngoja tuendelee kuchili. Kwa hiyo mpaka kesho tena hivi.
Hiyo mpaka kesho hapo magari yote yashaenda. Hapo angalia utaratibu mwingine labda kama unaweza kaenda hata gesti. Lakini kwa sasa hivi magari yote yashapita.
Ah, mimi nageuza kwanza bro, mpaka kesho. Ngoja nikampe taarifa kwanza mzee.
Poa poa, haina shida.
Ah, bwana.
Mama.
Mzee Kama, nimeshafika nyumbani kwako?
Ah, upo nyumbani?
Ndiyo.
Ah, basi shukurani sana. Sasa elekea kwenye mlango.
Nishafika.
Haya, ufungue mlango kwa sababu uko wazi.
Ndo baba, nishafika.
Umeshaingia ndani eh? Sasa zidi mkono wa kulia kwako.
Ndiyo.
Sawa. Angalia juu sasa.
Kuna picha.
Aya, chukue sasa hiyo picha.
Tayari baba, nishaichukua.
Umeona utulivu wapo nyumbani ulivyo?
Ndiyo, pametulia, hakuna mtu.
Sio kwamba hapo nyumbani hakuna watu, wako watu. Wifi yako nimemsafirisha kwa kazi hiyo maalum niliyokuitia wewe. Na Tandu naye nimemtoa kidogo, kuna mahali nimemtuma. Aya, toka nje sasa. Simama hapo. Sasa fanya haraka sana ya kuondoka hapo, kwa sababu namuona yuko njiani anakuja kwa haraka sana. Ondoka haraka sana hapo nyumbani. Wakule anasema hii ni vita mora. Unamwona nzi yule staili zake? Sio staili, anasema kweli. Wewe ukijua huku mbele, mimi najua na huku nyuma. Tutapambana.
Shenzi huyo. Wewe, we mtoto, njoo hapa, njoo hapa. Wewe, kwa nini unanipiga teke?
Samahani mzee.
Kwa hiyo kila unachokikuta barabarani unapiga teke. Hujui wengine tumepumzika, tuna kazi zetu. Umeniharibia kazi yangu. Unatoka wapi?
Huku.
Wapi?
Kundi.
Unaitwa nani?
Kusa.
Kusanya. Ole wako, nisikie kwa watu umeniona.